Ni somo linaitwa Hekima ya Kung'ara na Kuzidi Kung'ara. Watu wengi ambao wanajua ukitembea usiku, unapokuwa unasafiri au barabarani, unaanza kuona taa kwa mbali. Ile taa unapozidi kusogea, jinsi gari au mguu wako unapozidi kwenda, inazidi kuwa na mwangaza. Kwa mbali inaonekana kama kadude kadogo, lakini unapozidi kusogea inazidi kuwa na nuru kubwa, inazidi kuwa na mwanga mkubwa zaidi. Hata jua linapoamka asubuhi, unakuta linakuwa na kagizagiza fulani, mwanga unaanza kuwa na gizagiza. Lakini jua linapowaka na kuendelea kuwaka, unapofika mchana kama saizi, mwanga unakuwa umefunika kote. Mungu alimuumba mwanadamu amiliki. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 27. Akumuumba mwanadamu aweze kuwa mtumishi au mtumwa. Alimuumba mwanadamu, alikuumba wewe. Ngoja nikwambie kitu, hata kama Mungu asingeumba watu wengine wote, amekuumba wewe. Kwa wewe ni tofauti na mtu yeyote mwingine. Hakuna mtu ambaye anafaa dunia hii. Wote tuna nafasi moja mbele za Mungu. Hakuna mtu ambaye hafai, kuna mwingine anafaa. Pesa unaweza kutafuta, usidanganyike na pesa. Pesa ni makaratasi. Lakini Mungu anapokuangalia wewe, anakuona kama mtu wa tofauti katika dunia. Umeumbwa kwa mfano wake, anakushangaa wewe kama wewe, sio kufananisha na mtu mwingine. Kwa ni mpango wa Mungu akupe nafasi ya kumiliki. Sasa nisikilize kwa makini. Mtumishi wa Mungu Suleiman wakati anaandika Mithali akafananisha maisha ya Mkristo na mng'ao ambao unazidi kung'aa wa jua. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 18 inasema, Mithali 4:18 anasema, bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Ukishakuwa mwenye haki, umeamua kuokoka, umeamua kutembea na Mungu, anasema maisha yako unapozidi kwenda, unazidi kupata mng'ao, unazidi kuvutia, unazidi kuwa wa maana, unazidi kuwa wa maana, unazidi kuwa wa baraka, unazidi kuwa miujiza mpaka mchana mtimilifu. Kitu gani kinakupa mng'ao? Kitu gani kinakupa uvutio? Ndio maana somo linaitwa Hekima ya Kung'ara na Kuzidi Kung'ara. Mungu ategemei ung'are mara moja, anategemea kila siku inapoitwa leo uendelee kung'ara, uendelee kuwa wa thamani. Kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3 anasema, hao wawaongozao wengi kutenda mema katika siku za mwisho watang'ara kama mng'ao wa jua. Tumekuwa tukiongea maneno hayo, yameonekana kama siasa, lakini leo naomba uyachukulie kwa namna ambayo yatakusaidia. Tunapataje kuweza kung'aa na kuzidi kung'aa? Tutapita katika kitabu cha Mithali sura ya 4 na kuangalia namna gani tunaweza kung'aa na kuzidi kung'aa. Wale ambao wako na kitabu cha mwongozo wa maombi, leo tunapitia Mithali. Tutamaliza Mithali yote katika kipindi hiki na tutapitia kidogo Mhubiri. Kwa hiyo mahubiri yetu yanaelekea kujikita hapo ili tupate hekima. Sasa unapofungua kitabu cha Mithali ile sura ya 4 inaanza na kitu cha tofauti kidogo, moja kwa moja. Sikiliza kwa makini. Inaanza kuambia mwanangu. Haikwambii kingine zaidi ya hapo. Inakwambia mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ina maana anakwambia wewe kama mtoto wake. Mungu anaongea na wewe moja kwa moja. Ngoja nikwambie, kwa huduma tulionayo tunaamini Biblia ni neno la Mungu ambalo limetolewa pumzi ya Mungu. Sasa kitabu cha Timotheo wa pili 16 2:16. Neno lote la Mungu limetiwa pumzi ya Mungu na lina uwezo wa kufundisha, kuhekimisha na kuadabisha. Kwa kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, mwanangu, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kupata ufahamu.
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Ni mafundisho mazuri kwa ajili ya kutoacha sheria. Kwa ukiangalia vitu kama 10 vya msingi ambavyo vitakusaidia ung'ae na kuzidi kung'aa. La kwanza, ile Mithali 4 mstari wa 2 ni kushika mafundisho ya Mungu. Ndio maana nilikwambia kama unajua kusoma na kuandika, ni dhambi kuingia kanisani bila kuandika. Ni uzembe wa hali ya juu sana. Ni kumwonyesha Mungu kwamba umthamini na umjali. Lakini kama hujui kusoma na kuandika, una masikio, una macho, jifunze kusikiliza kwa bidii. Lakini kama Mungu amekupa neema ya kujua kusoma na kuandika, ni muhimu sana ukajifunza kuwa unasikiliza neno la Mungu na kuliandika. Jenga hiyo discipline, itakusaidia kwenye mambo mengi. Hivi utakuwa mtu wa kawaida kawaida tu, mjinga mjinga tu. Miaka inaenda, sasa tutakuja sana miujiza. Tunarusha watu sarakasi hapa, ndio tutafurahi. Usipoteze ujinga huo. Havikupi chakula, havikupi ugali. Na miujiza Mungu anayofanya kwako ni mikubwa kuliko hiyo. Sio kwamba hatuwezi, lakini unajiuliza unataka kufikia wapi? Unawapeleka watu wapi? Yesu hakufanya miujiza kwa wanafunzi. Alifanya miujiza kwa watu wa dunia ili wamjue nani? Mungu. Miujiza ni kwa watu wa dunia ili waweze kuja kwa Kristo. Ndio ilikuwa nia kubwa. Lakini ukishakuwa ndani ya Kristo, wewe ni mtenda miujiza tayari. Sasa mtenda miujiza unahitaji miujiza nini? Ukisikia shuhuda za hapa, unataka ushuhuda gani mwingine? Ndio maana nakwambia pata hekima, pata maarifa ili utoke pale ulipo. Maarifa ya huyu Mungu ili umjue vizuri sana. Kwa la kwanza ni mafundisho. Anasema sikiliza sana maneno ninayokuambia. Mithali 4 mstari wa 2. Na ngoja nikwambie, swala sio mafundisho, swala ni mgeuko wa tabia. Tunaweza kufundisha mahubiri hapa mchana mpaka usiku, lakini una tabia ya hovyo duniani hakuna mfano. Tunategemea unapozidi kupata mafundisho ya Mungu utakuwa na tabia njema, utakuwa na hekima hata unapoongea, utakuwa hata namna unavyoishi na watu kiustaarabu. Anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu anaweza kumwona Mungu bila huo. Kwa hiyo tunategemea mafundisho yanapozidi kuja ya kubadilishe, ya kufanya uwe bora zaidi na mtu wa maana zaidi. Jambo la pili ni kuzingatia mafundisho. Mithali 4 mstari wa 4. Baada ya kutoka katika ibada kama hii, natamani ukirudi nyumbani usiku na mchana, unapolala usiku, Baba, ongea na mimi kuhusu hekima. Mungu wangu nisaidie kuzingatia mafundisho. Yaani kwamba sio unakuja kanisani kwa sababu ni mazoea kwamba naenda kuabudu. Ngoja nikwambie, staili ya kwenda kanisani kuabudu sio mahali hapo. Ndio tunamwabudu Mungu, lakini lengo kubwa ni kubadilisha msingi wa kufikiri kwako ili uweze kuwa na maisha bora zaidi ukasaidia na wengine. Ndio msingi wa huduma. Kwa jitahidi basi haya maneno tunayokupa, tunayokufundisha yabadilishe maisha yako. Usiwe kama gogo ambalo linakaa kwenye mto likategemea siku moja itakuwa mamba. Haiwezekani. Mungu akupe neema ya kuwa mtu bora zaidi katika maisha haya. Jambo la nne, la tatu, Mithali sura ya 4 mstari wa 5. Nimekwambia tunapitia kitabu cha Mithali sura ya 4 ili kujua tunawezaje kung'aa na kuwa kama nuru njema. Kwa jambo la nne ni la tatu ni kutafuta hekima. Kutafuta hekima. Baba, nipe hekima kwa ajili ya kutunza watoto. Baba, nipe hekima kwa ajili ya ndoa. Baba, nipe hekima kwa ajili ya kila jambo. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14, anasema hao wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Hao wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Katika Agano Jipya Roho Mtakatifu alikuwa anakuja kwa watu mara moja moja. Leo Roho Mtakatifu yuko pembeni yako, anasubiri mwambie, anatamani akusaidie, anajua ukitumia akili zako utakwama. Kwa anatamani umuite tu, Baba, naomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu niachilie hekima katika mambo haya. Baba, nimekaa mtaani muda mrefu, nimekuwa ni mtu ombaomba, naomba neema nijue nini cha kufanya ili nitoke hapa nilipo. Roho Mtakatifu anahitaji umuhusishe na aweze kusaidia, na ndipo atakapokupa hekima ya kutosha kutoka kwa Baba. Jambo la nne, kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7 anasema pamoja na kutafuta hekima, tafuta ufahamu. Kama umeamua kumtumikia Mungu, jifunze maarifa ya kumtumikia Mungu yasiyokuwa ya kawaida. Kama umeamua kwenda kulima shamba, tafuta mbinu na namna mbalimbali za kulima shamba. Kama umeamua kwenda kufanya biashara, tafuta ufahamu wa kutosha kuhusu biashara. Na kama umeamua kufanya kazi, basi ukainuke. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Potifa, alikuwa anaitwa Yusufu. Alichukuliwa utumwani kwa Potifa, akawa houseboy, akawa houseboy, akawa houseboy. Lakini alifanya vizuri houseboy. Alifanya vizuri houseboy mpaka mwenye nyumba akamwambia nakuachia kila kitu, utanisaidia wewe. Akawa ajali hata pesa zinakuwaje? Pesa zote za benki akamwachia kila kitu, kwa sababu alikuwa houseboy wa tofauti. Kazi yoyote ambayo Mungu atakupa kuifanya, iwe hata kufagia tu, fanya kwa moyo wako na kwa bidii yako na kwa akili zako zote. Mungu ataiona, atakuongezea na hekima. Ila usifanye kazi yote kwa uzembe. Roho wa Mungu anatembea kwa watu wanaoamua kuwa tayari. Anasema wenye moyo wa hekima. Anasema tafuta ufahamu. Tafuta ufahamu. Jambo la tano, kitabu cha Mithali 4 mstari wa 10. Katika maisha yako, naomba unisikize kwa makini. Jambo hili limesisitizwa na Mithali. Jana tulikuwa tumesoma Mithali katika ibada ya jioni hapa. Kuna jambo nikasema linakuongezea maisha. Ni jambo gani? Nakumbuka waliokuwepo. Kumcha. Mithali 4 mstari wa 10 anasema unapoamua kumcha Bwana maisha yako yatakuwa marefu, siku zako hazitakatishwa kwenye giza. Nikawaambia kwamba baraka za Mungu huwa hatuzitafuti. Ukiona mtu anasema naenda kutafuta baraka, hamna kitu kinaitwa kama hicho. Baraka huwa zitafuti, zinakufuata. Unafanya jambo fulani, baraka zinakufuata. Pesa hazitafutwi. Ukiona mtu anakuambia naenda kutafuta pesa, hakuna kitu kama hicho duniani. Pesa zinakufuata. Ukifanya mpiga mzigo, ukifanya kazi, ukifanya biashara, pesa zitakuja, lakini utafuti pesa. Hakuna kitu kinaitwa kutafuta pesa. Hata hekima ya Mungu, Mungu hekima tu ndio unamwomba Mungu. Ufahamu utaupata, lakini hekima, ukiona mtu amepungukiwa hekima katikati yetu, muombe Mungu atakupa hekima. Kama kuna jambo unatakiwa uliombe dunia hii, kama kuna jambo asubuhi na mchana ukiamka na usiku ukiomba, Baba naomba hekima ya siku ya leo, Baba naomba hekima ya mwezi huu, Baba naomba hekima ya mwaka huu. Hekima ndio kitu cha msingi sana katika maisha haya, na kwa sababu hiyo uitafute hekima ya Mungu kwa gharama yoyote. Ngoja nikwambie, unaweza kusema kwamba nyinyi mnaenda kanisani, watu wanaweza kucheka, mnaenda kanisani kupoteza muda. Naomba nikwambie, huyo anakuambia unapoteza muda, tunamzika au unabaki. Hiyo kutafuta kwake pesa kumepeleka wapi? Maisha haya yana siri nyingi, sio kama unavyoyaona. Kwa bora kuwa na uchamungu. Uchamungu maana yake nini? Kuwa makini na mambo ya Mungu, whether watu wanakuona au hawakuoni. Swala la sita, jambo la sita ni Mithali 4:11 na 12. Inasisitiza, ukiamka asubuhi omba hekima, ukitembea omba hekima, ukikaa omba hekima, ukilala omba hekima. Baba, naomba hekima kwa ajili hii. Mwambie tu Mungu, wewe ongea, alafu Mungu anafanya.
Huna haja kuona sijui miujiza watu wanatikisika, sijui vitu vinaanguka. No, no, no. Yale maombi yako ya moyoni kwamba Baba, naomba hekima katika jambo hili, Mungu yu tayari kusaidia. Wanafunzi wengine wanasoma, unahitaji hekima ya kufaulu mtihani, unahitaji hekima ya kusoma shule. Wengine wanataka kufanya kitu chochote, unahitaji hekima. Na hekima unapiga magoti, unamuomba Baba, naomba hekima, jambo hili limekuwa gumu kwangu. Mweleze Mungu. Jambo la saba, Mithali 4:13. Kubali kufundishika. Mahali ulipokosea ukionywa, kubali kuonyeka. Usiwe mtu ambaye ni mbishi na hutaki kubadilika. Kama ni nguo, basi ukiogeshwa iweze kutakata. Shika sana mafundisho ambayo unapewa na Mungu. Jambo la nane, Mithali 4:13 mpaka 17. Mithali 4:13 mpaka 17. Kimbia uovu, usiuzoee udhambi. Kama umeamua kuokoka, achana na kitu kinaitwa dhambi. Kimbia kama ukoma, kwa sababu itakurudisha nyuma, itakufanya kila siku unaenda mbele unarudi nyuma. Amua kusema ninasimama na Mungu na sigeuki nyuma. Uovu haujawahi kumtajirisha mtu, lakini pia kimbia waovu. Nilikwambia juzi, huwezi kukimbia watu wote. Unaishi na ndugu zako hawajaokoka, unaishi na shangazi zako hawajaokoka. Kuwa mjanja. Anasema kuweni wapole kama ua, lakini wajanja kama kwa. Ishi na watu kiujanja. Kuna mambo ukitaka kuhusisha, kimbia, tafuta sababu nyingine yoyote. Kuna mambo hutaki kushirikiana nao, kwa sababu kuna mambo mengi ambao wewe kama mtu ambaye umemjua Kristo upaswi. Jambo la tisa, kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Jitahidi, naomba unisikize kwa makini hapa. Jitahidi neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Ukimaliza ibada leo, kama ng'ombe anapokuwa anakaa chumbani kwake usiku, huwa anatafuna yaliyokula mchana, anarejesha tena nakula. Na wewe jitahidi, kama ni Jumapili, kabla ya kulala, tafakari umejifunza nini leo? Nimejifunza hekima. Kuwa na maombi kidogo kwa ajili ya ulichojifunza. Tafakari neno la Mungu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Anasema neno la Mungu likikaa katika moyo wako linakuwa tiba, ni dawa. Kwa jitahidi kushika neno la Mungu ndani yako, kulikumbuka ili liwe dawa wakati wa shida. Na usiku unapolala mwili wako unapata kupumzika. Unapokuwa umetafakari na neno la Mungu unapata usingizi mzuri ambao unakuwa ni uponyaji. Unapoamka asubuhi magonjwa na maradhi yanaondoka. Kwa kama ng'ombe unapomwona anatafuna tafuna, jifunze. Ngoja nikwambie, kuna tabia unaijenga. Unaamua kwamba mimi Bwana lazima kabla sijalala nitafakari kidogo neno. Leo nimejifunza nini? Nalichukua, nalifanyia kazi katika maombi. Utaanza mara ya kwanza ni ngumu, baada ya mwezi mmoja utakuwa umeshazoea. Inakuwa ni tabia. Maisha yako hayatakuwa vile ulivyo. Inakupeleka katika hatua nyingine ya utukufu zaidi. Jambo la mwisho, Mithali 4:24. Mpendwa katika Bwana, usipende mabishano mahali popote, hata kama unahubiri injili ya Yesu, ukiona mnaanza kubishana badala ya kuelezana, acha. Ukiona sehemu wamekaa wanabishana mambo, mfano siku hizi kuna ujinga mwingi unaendelea, mfano Simba na Yanga, sio kama ni mbaya, lakini kila mtu anajua kuelezea, kila mtu ni mjanja, mpaka watu wanaapizana. Ngoja nikwambie, jambo lolote lisiokuwa na faida kwenye maisha yako, achana nalo. Tafuta hela kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta namna watu wajue kwamba una hekima, watu wakufuate kwa sababu wanajua yule blaza, yule mama, yule dada ana hekima, tunapata kitu kwake. Kuna mengine ya kuyaacha.
Kwa usipende kuwa mtu wa mabishano na mashindano. Jifunze kuliachia. Ukishaongea na mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kaa kimya. Mwache. Atabisha, mwache. Utakuwa na amani kubwa. Na ndicho nachofundisha. Ukiweza kuyajua mambo haya 10, ukawa makini kwenye ulimi wako. Anasema kwa kinywa watu hubarikiwa, kwa kinywa watu fanya nini? Laaniwa. Juzi nilikuwa naongea na bosi wangu mmoja Alhamisi. Akaniambia sasa bwana, nilikuwa naongea kitu fulani. Akaniambia sasa bwana, nafikiri tukutafutie kama bilioni 2 ukafanya kitu fulani na hiki na hiki na hiki. Akaambia mkuu, hiyo haina sababu, acha tu. Nilipotoka pale nikasema, mdomo wangu umenikosesha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusikiliza zaidi. Usijibu jambo bila kutafakari. Kwani ningejichekesha si ningepata milioni 2? Bwana Yesu asifiwe. Ningekaa zangu kimya. Lakini nikafuta kauli iliyokuwa nimepewa baraka. Nikakosa hela. Kwa mdomo wako huo, hebu uwe makini nao. Sio kile kitu cha kujibu. Sio kila kitu cha kujieleza. Mengine kaa kimya. Mengine aache Bwana afanye kama anavyotaka kufanya. Kuna tabia inabidi uzibadilishe ili uweze kurithi mema katika uso wa nchi. Kwa hiyo nimekuambia kwamba haya mambo 10, katika yote msingi wake yote ni kumcha Bwana. Msingi wake wote ni kujituma kwa namna ya tofauti, ukijua siku zako za kuishi duniani sio nyingi. Mtu mmoja akasema hivi, fanya kazi yoyote kama kwamba leo ndio mwisho wako kuishi duniani. Haipiti miaka miwili mitatu utakuwa mbali sana. Lakini ukikaa ukaa tu kwa ukawa tu upo upo tu jielewelewi, naomba nikwambie utakuwa na maisha ya shida milele. Watoto wako na wajukuu wako watakuja kukulaumu kama Yesu atakuwa hajarudi. Badilika namna unavyofikiri, badilika namna unavyowaza, na Mungu atakuachilia hekima na neema Mungu itakuwa juu juu yako.